Karibu na asante kwa kuendelea kuitazama Bona TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo zinaleta kwako nami John Richard Malwa nite Master Planet. Tukianzia hapa nyumbani, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeendelea kujichua kweli kweli kwa nia ya kujiandaa kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kule Chani ambako inasubiriwa kamati ya maalum ya CAF ambayo imeenda kukagua kutokana na wimbi kubwa la virusi vya corona ambavyo vimeiteka dunia kwa sasa. Stars imeendelea kujichua na wachezaji mbalimbali kama unavyotazama tayari wameingia kambini kujiandaa na michuano hiyo. Kwingineko, klabu ya Young Africans baada ya jana kucheza mchezo wao kule mjini Lindi na kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Namungo, leo taarifa kwa umma imetolewa na uongozi wa klabu hiyo ambayo inaeleza kuwa klabu ya Yanga inakanusha taarifa zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii zikieleza tuhuma mbalimbali kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda katika masuala yanayohusu klabu ya Yanga. Yanga haihusiki kwa namna yoyote na taarifa hizo ambazo zimetolewa kwa kuhusisha klabu yetu. Uongozi umesikitishwa sana na kitendo kilichofanywa na watu waliotoa taarifa hizo potofu. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na katibu mkuu wa klabu ya Yanga David M. Luhago siku hii ya leo. Na hizo ndo taarifa ambazo zimeweza kujiri kwa hapa nyumbani. Tupae kunako uga wa kimataifa. Tunatua pale nchini Uingereza katika mitaa ya Manchester United. Bruno Fernandes amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya England kwa mwezi Februari. Fundi huyo wa Kireno ana mwezi mmoja tu ndani ya Man United, lakini amewasha moto kweli kweli. Amefunga mabao 3, assist 4. Mchezaji bora wa mwezi wa Manchester United, mchezaji bora wa mwezi, chaguo la mashabiki, mchezaji bora wa EPL kwa mwezi wa pili. Hayo ni maajabu ambayo ameyafanya mchezaji wa Kireno ambaye anauwasha moto kweli kweli, ambao alikuwa anauwasha ndugu yake Cristiano Ronaldo kuna kwa viunga vya Carrington. Taarifa nyingine ambayo inatikisa huko barani Ulaya ni mlinda mlango Onana, Andre Onana ambaye anakipiga kuna klabu ya Ajax anahusishwa kujiunga na klabu ya Chelsea kama mbadala wa golikipa Arrizabalaga ambaye anatarajiwa kuondoka klabuni hapo baada ya kupoteza nafasi ya kudumu katika kikosi hicho. Na hizo ndo taarifa ambazo sisi tumeweza kukuandalia na kukuletea siku hii ya leo. Mimi ni Master Plan, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea kila uchao.